Habari za saizi ndugu zanguni. Kwanza tunamshukuru Mungu na kuwakaribisha waandishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuja kwa niaba ya TP Mazembe. Kuhusu mchezo wa kesho sisi na TP Mazembe, na kiufundi naweza nikazungumzia itakuwa ni mechi ya pili kwenye mzunguko huu. Mechi ya kwanza tulipoteza na tunakubali haya makosa ya kupoteza mechi ya kwanza kwa aina ya wachezaji ambao tunao na jinsi tulivyocheza. Tunakubali kama makosa ilikuwa upande wetu na tumeifanyia kazi kurekebisha hayo makosa ili mechi ya kesho tupate matokeo mazuri kwa kuona jinsi mashindano yanaendelea. Tunaomba msamaha kwa fans wetu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Haikuwa ndio matokeo ambayo fans walitarajia kutokana na kikosi ambacho tunacho. Ni haya mashindano ni kama ina timu nne, haiwezi kaisha kwa mechi moja. Ni baada ya mechi kucheza mechi sita ndio haya mashindano yanakuwa yanaisha. Unajua nani amepita kwenda hatua nyingine na nani ambaye anabaki. Sasa kesho tunacheza mechi ya pili katika haya mashindano. Kwenye tulikosea tumeparekebisha, tumeangalia wapi ambapo kulikuwa kuna mapungufu ili tuweze kuboresha na tupate matokeo ambayo ni mazuri. Swali?
Bonjour coach.
Bonjour.
Vous avez joué le dimanche passé et vous êtes rentré mardi, si je ne me trompe pas. À peu près de 4 jours, vous vous apprêtez à jouer contre TP Mazembe. Est-ce qu'on peut savoir comment est les conditions des joueurs? Il y a des joueurs qui sont blessés, peut-être ne peuvent pas jouer demain, ou tous les joueurs ont fait des travaux.
Et après avoir retourné en Tunisie, donc nous avons accordé, après l'arrivée à Dar es Salaam, aux joueurs la possibilité de rentrer le même jour chez eux. Et le lendemain matin, nous avons directement organisé le camp pour le joueur et commencé à travailler vraiment parce que le temps il est court entre le dernier match et le prochain match. Nous sommes entrés au camp juste le lendemain de notre arrivée, ce qui nous a permis de faire deux séances, je crois, le jeudi, une séance par jour et beaucoup de réunions, d'analyses vidéo de toutes les situations où on n'était pas bon le dernier match. Et aussi donc préparer la vidéo d'analyse de notre prochain adversaire. Ce que je tiens à dire, c'est que vraiment, j'ai senti une attitude très très positive de la part de mes joueurs, une volonté vraiment de tout donner pour l'équipe. Vraiment, ça, on le voit dans l'entraînement, dans l'attitude. Les joueurs vont vraiment tout donner pour se racheter et faire un résultat positif. Par rapport aux joueurs qui seront absents, blessés, bon, toujours malheureusement, nous avons la blessure de Morrison. Il est en rééducation. Il a eu un problème depuis le match d'Azam depuis Badji, assez grave, et il continue son programme de rééducation. Nous avons malheureusement une possibilité d'absence de Sure Boy et Aziz, parce qu'ils ne se sont pas entraînés les deux premiers jours. Sure Boy, son bébé nouveau-né qui va se faire opérer dans un état critique. Dans ces conditions-là, on a respecté le joueur. Pour Aziz, il a des situations personnelles, familiales, personnelles, il a dit, ce qui lui a permis de rater deux séances d'entraînement. Et il s'est entraîné hier, mais je ne suis pas sûr, on verra après-midi pour l'état physique, parce que ça va être un match très physique, un match très engagé. Et si on est 100%, on peut pas, donc pour moi, si on n'est pas 100%, on ne peut pas commencer le match. Et j'ai confiance à tous les joueurs, y compris tous ceux qui étaient sur le banc pour défendre vraiment le couleur de Yanga D'une manière très très positive.
Kutokana na safari ambayo tuliporudi kutoka Tunisia, ndio muda ulikuwa mfupi, sababu baada ya kucheza Jumapili ikabidi tusafiri, tulale njiani, tufike asubuhi yake. Ndani ya siku 4 ndo inabidi tucheze na TP Mazembe. Lakini tuliporudi ikabidi tuwape wachezaji siku moja ya kwenda kwenye familia yao na kuonana na familia zao. Asubuhi yake wakarudi mazoezini. So tunafanya mazoezi kila jioni na kama Alhamisi tunafanya mara mbili, ila tunatumia muda wa kuangalia pia videos, wapi kwa mechi ambayo iliyopita, wapi ambapo tulikosea ili turekebishe makosa yalikuwa wapi, tujue nini cha kufanya, na kuendelea pia kuangalia video za timu ambazo utacheza nazo katika mechi ambazo zilizobaki. So sio rahisi, lakini ni ibidi tujitume na tuangalie nini cha kufanya. Naangalia morali ya wachezaji wanapofanya mazoezi, inaonekana kabisa kama wana hari ya kutaka kupata ushindi. Ni kitu ambacho kimenifurahisha kwa upande wa wachezaji wangu, hiyo hari ambao wanayo ya kujituma mazoezini na kuwa kabisa kuonesha kabisa moyo kama wanataka kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kuhusu wachezaji ambao hawatakuwepo, Morrison hatakuwepo sababu Morrison ana tatizo bado, anaugua. Alipata jeraha kwenye mechi ya Azam, mpaka leo bado hajarudi, so anaendelea kufuatilia matibabu ili akae sawa. Mchezaji mwingine ambaye hatakuwepo ni Sure Boy, hatakuwepo sababu mwanae ni mgonjwa, atafanyiwa operation na hali sio nzuri ya mwanae, so ilibidi aruhusiwe ili kuangalia namna atafuatilia swala ya mtoto. Mwingine ambaye anaweza asiwepo, lakini tutaangalia na mazoezi ya leo ni Azizi, sababu hakufanya mazoezi na timu tuliporudi siku moja au siku moja au mbili kutokana na matatizo ya kwake binafsi ya kifamilia. So tutaangalia mazoezi ya leo jioni itakuweje, kama anaweza kaanza au asianze, sababu ni mechi ambayo inahitaji fitness ya 100 kwa 100. So hatuwezi tukamweka mchezaji kama, siwezi nikamweka mchezaji kama atakuwa hayupo kwenye hiyo level ya fitness ambayo nayotarajia. Lakini wengine wote ambao wapo, hata wale ambao walikuwepo bench huko Tunisia, wapo tayari kupambania timu, watacheza kwa kujituma na kwa kupata matokeo, na tupate matokeo. Mechi ya kesho tutajituma wote kwa pamoja na wachezaji ili tupate matokeo mazuri.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunajua mchezo hautokuwa mwepesi, utakuwa ni mgumu kama ambavyo tumetoka kucheza Tunisia. Lakini sisi kama wachezaji tuna tahadhari kubwa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo uliopita ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tuweze kupata matokeo katika mchezo huu ili tuendelee kukaa katika sehemu nzuri ya kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa na tumejiandaa vizuri. Tumeona makosa yetu ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita ni makosa ya kimpira, lakini pia ni makosa ambayo yanaweza kufanyika kwa katika timu yoyote ile. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na tumejaribu kuyaongea na kuyafanyia kazi. Kikubwa ni kuhamasishana. Unajua mashindano haya yanahamasika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza hususan katika gemu hizi, yeye mwenyewe anakuwa motivated pasipo hata kufanyiwa hiyo motivation na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ile hamasa ambayo sisi kama wachezaji tunayo ya kujiweka katika nafasi nzuri ya kusogea mbele inajaribu kumweka mchezaji kufanya vizuri zaidi kutokana na game plan ambayo inakuwa imeandaliwa na mwalimu. Kwa hiyo niwatoe tu hofu kwamba sisi wenyewe kama wachezaji tuko motivated kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na ule mchezo ambao tumetoka kucheza kule tulipoteza. Kwa hiyo naamini tuko vizuri zaidi. Pia kwa nini hawajawahi kufungwa hapa? Sisi tupo katika kuangalia namna ya kuweza kupata matokeo hiyo kesho. Historia ipo lakini pia ipo katika kuvunjwa. Kwa hiyo inaweza kawa kesho sisi ndio wa kwanza kuvunja. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kwamba Historia si kitu mbele ya namna ambavyo mmeweza mkajituma na maandalizi yenu ambayo mtakuwa mmejiandaa. Kwa hiyo sisi tupo tayari hata hiyo kuvunja hiyo historia.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.